Ulimwengu wa roho ni nini? Ulimwengu wa roho ni ulimwengu halisi kabisa kama vile ulivyo ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ndio ulimwengu unaotawala juu ya ulimwengu wa mwili. Kwa lugha nyingine, yale tunayoyaona katika ulimwengu wa mwili ni mambo au ni vitu ambavyo vimetengenezwa au chanzo chake ni ulimwengu wa roho, kwa sababu ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili, ndio unaoamua nini kitokee katika ulimwengu wa mwili. Kwa sababu hiyo ni muhimu sana kujua jinsi ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Ni muhimu sana kufahamu ulimwengu wa roho, kwa sababu usipojua, wakati mwingine utapoteza muda, utahangaika na vitu usivyovijua chanzo chake. Lakini yamkini ungejua ulimwengu wa roho ni nini na unafanyaje kazi na unawezaje sasa kujipanga au kujiweka katika namna ambayo wewe utakuwa mshindi katika vita ambavyo vinatokea katika maisha yako, ingekusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari ule wa 3, ambapo neno la Mungu linasema kwamba kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Yaani anasema kwa imani, hata kwa imani twafahamu kwamba vitu ulimwengu, kwa maana ya hivi vitu tunavyoviona, viliumbwa kwa neno la Mungu. Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Yaani vitu tunavyoviona, vitu vyote tunavyoviona hapa ulimwenguni, hapa duniani, havikufanywa kwa vitu vilivyo halisi, vitu vilivyo dhahiri, yani havikutokana na vitu vinavyoonekana, vilitokana na vitu visivyoonekana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo inakwambia kwamba chanzo cha ulimwengu huu, chanzo cha vitu tunavyoviona ni ulimwengu wa roho, ambao nimesema ndio unaotawala, ndio unaoamua, ndio chanzo cha vitu tunavyoviona, tunavyokutana navyo, tunavyovishuhudia kila siku kunapokucha. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupa mfano. Kuna mtu mmoja siku moja alikuwa amelala. Sasa yule mtu alipokuwa amelala, ilipofika mida fulani alfajiri, akawa ameota ndoto. Na katika ile ndoto aliyoota, aliona nyoka anamng'ata. Alipoona nyoka anamng'ata, akapiga kelele. Sasa baada ya kutoka katika ile ndoto, akawa amefadhaika, amepata mfadhaiko kutokana na kile alichokiona katika ndoto. Lakini siku ile akaendelea asubuhi, mchana, ilipofika muda fulani, muda wa mchana, akagundua kwamba anakojoa damu. Sasa yule mtu akaanza kutafakari huku kukojoa damu kumetokana na nini. Alipopata ufahamu kwamba yule nyoka aliyemng'ata, aliyemwona anamng'ata katika ulimwengu wa roho hakuwa ni nyoka, bali alikuwa ni ibilisi. Na kwa sababu najua nyoka aking'ata anaachilia sumu, maana yake ibilisi alivyomshambulia katika ulimwengu wa roho, kuna kitu kibaya alichokipanda. Alipogundua akaanza kuomba, akaomba kwa bidii sana, akaomba kwa nguvu sana, kwa imani. Baada ya muda, ile hali ya kukojoa damu ilikata, siku ile ile ilikata. Ndio kusema kwamba ibilisi au shetani alikuwa amepanda ugonjwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mtu huyu asingejua, chanzo cha hali hiyo, angeanza kuhangaika hospitali, akibadilisha hospitali hii na ile, yamkini hata angeweza kupoteza maisha, kwa sababu alikuwa hajui chanzo chake ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Ashukuriwe Mungu, aliweza kujua chanzo chake kilikuwa ni ulimwengu wa roho, kwa maana ya kwamba aliyemshambulia katika ulimwengu wa roho, yule nyoka aliyemuona katika ulimwengu wa roho alikuwa ni Ibilisi, Shetani, ambaye maandiko ya Biblia yanatuambia kwamba yeye ndiye adui yetu, yani ndiye adui wa kanisa, ndiyo adui wa watakatifu, ndiyo adui wa wanadamu, ambaye utafuta mtu kama simba ngurumaye. Huyu Ibilisi kama simba ngurumaye hutafuta mtu apate kummeza. Na kwa kweli Ibilisi amemeza watu wengi angali wa hai. Ibilisi amekatiza siku, maisha, miaka ya ndugu zetu wengi kwa sababu ya kutokujua siri ya ulimwengu wa roho. Kuna watu wameugua ghafla wakakatika. Kuna watu wamekutana na mashambulio ya ghafla wakakatika, wakawa wamekufa, wakawa wameondoka, kwa sababu hatukujua siri ya ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu siri hii, na nitaongeza mstari mwingine katika kitabu kile cha Warumi. Kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 12, maandiko yanasema kwamba kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Biblia inatuambia hapa Warumi sura ya 5 mstari wa 12 ya kwamba kupitia mtu mmoja, yani Adam, dhambi iliingia ulimwenguni. Na baada ya dhambi kuingia ulimwenguni, dhambi ilifungulia mlango kwa ajili ya adui anaitwa mauti. Kwa hiyo mauti isingeweza kuingia ulimwenguni pasipo dhambi. Kwa hiyo kumbe mauti imetokana na dhambi. Lakini kumbuka kwamba dhambi ni kitu cha ulimwengu wa roho. Kabla dhambi haijatendeka katika ulimwengu wa mwili, inatangulia kwanza kutendeka katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa roho, kumradhi. Kabla dhambi haijatendeka katika ulimwengu wa mwili, inatangulia kwanza kutendeka katika ulimwengu wa roho. Angalia kwa mfano, nitakupa mfano huu. Kabla mwanamume na mwanamke hawajafanya dhambi ya uzinzi au uasherati, kinachotangulia kwanza ni kufanyika kwa hiyo dhambi katika mioyo yao. Dhambi hiyo inafanyika kwanza katika mioyo yao. Kwa lugha nyingine, katika ulimwengu wa roho, mwanamume akisha kumuona mwanamke au mwanamke akamuona mwanaume, wakatamaniana kwa jinsi ya mwili katika ulimwengu wa roho, ikiwa hiyo tamaa itaendelea namna hiyo, wakairuhusu hiyo tamaa iwatawale, wakaruhusu tamaa itawale mioyo yao, ichukue nafasi katika nafsi zao na katika mioyo yao, maana yake kitakachozaliwa hapo ni dhambi. Watakapofanya uamuzi wa kwenda kufanya lile tendo katika ulimwengu wa mwili, maana yake watakapokuwa wamekubaliana kwamba sasa tukafanye hivi na hivi katika ulimwengu wa mwili, maana yake tayari dhambi imeshakuwa committed, imeshatendeka katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe, kabla dhambi haijatendeka katika ulimwengu wa mwili, inatangulia kutendeka katika ulimwengu wa roho. Ndiyo maana Yesu akasema katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 5 pale, maandiko yanasema hivi: mmesikia imenenwa kwamba mtu asimguse mwanamke, kwamba mwanamume asimguse mwanamke. Lakini mimi nawaambieni, yeyote atakayemwangalia mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema hivi, dhambi ni kitu cha ulimwengu wa roho kwanza, kabla hakijawa cha ulimwengu wa mwili.
Kwamba kitendo cha wewe kumtamani mwanamke au kitendo cha mwanamke kumtamani mwanaume kwa nia ya kuzini, maana yake ni kwamba tayari umeshafanya hiyo dhambi katika ulimwengu wa roho kabla hujafanya katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sasa ulimwengu wa roho ndio chanzo na ndio unaotawala nini kinatokea katika ulimwengu wa mwili. Ndiyo maana sasa neno la Mungu katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 kuanzia ule mstari wa 10, Mtume Paulo anawaandikia kanisa la Waefeso, anasema hivi, anasema neno ya kwamba ndugu, mzidi kuwa hodari, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Mstari ule wa 10 anasema, ndugu, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwa nini anasema wao hodari? Kwa sababu kushindana kwetu sisi, kwa sababu vita vyetu sisi, vita vya wanadamu, vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Anachokisema ni kwamba vita vinavyotokea au vita vya wanadamu, vita vyetu vinaanzia katika ulimwengu wa roho. Kabla mambo hayajatendeka katika mwili, yanaanzia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo anawahimiza Wakristo, analihimiza kanisa la Waefeso kuwa wazidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwa maana kushindana kwetu, yaani vita vyetu, si vya kibinadamu, si vya kimwili, vinapiganwa katika ulimwengu wa roho. Ina maana kama huwezi kupigana katika ulimwengu wa roho na kushinda, kwa lugha nyingine wewe utakuwa umeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana pia maandiko yanasema, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za muovu, hila za ibilisi. Katika ile Waefeso 6:11, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za ibilisi. Na ndiyo maana pia katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 33, Yesu akasema hivi, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa lugha nyingine ni kwamba mwanadamu hauwezi ukatawala na kumiliki, hauwezi ukamiliki mali nyingi sana katika ulimwengu huu ikiwa hauna nguvu katika ulimwengu wa roho. Nitarudia, hauwezi ukamiliki mali na kutawala katika ulimwengu huu ikiwa katika ulimwengu wa roho hauna nguvu. Umenipata? Ndiyo maana unaangalia kwa mfano, mtu alikuwa wa kawaida, maisha yake yalikuwa ya kawaida, hakukuwa na shida. Lakini baada ya mali zake kuanza kuongezeka, ghafla mara unashangaa kuna ugonjwa umeingia, mara unashangaa kuna tatizo jingine limetokea ambalo linaanza kula mali zake. Mtu anapata kisukari, mtu anapata pressure, mtu anapata stroke, mtu anaparalyze, mtu anapata shida ambayo mwisho wa siku inaanza kula utajiri wake. Kwa nini? Kwa sababu hauwezi ukatawala, hauwezi ukamiliki katika ulimwengu huu ikiwa hauna nguvu, ikiwa hauna nguvu katika ulimwengu wa roho. Ndiyo maana ukiangalia kwa mfano wanasiasa tunaona duniani sehemu mbalimbali, tunaona inapofika nyakati za uchaguzi wanaanza kupishana kwa waganga. Kwa nini? Kwa sababu wanataka kujiimarisha katika nguvu za giza.
Sasa hapo kuna njia mbili katika swala la ulimwengu wa roho. Kuna nguvu za Mungu na kuna nguvu za giza. Nguvu za Mungu zinapatikana kupitia wokovu katika Kristo Yesu, na nguvu za giza, yaani ibilisi, zinapatikana kwa kuwafuata makuhani wake ambao ni waganga au wachawi, watu wa mambo ya giza, labda pengine Freemasons, watu wa mambo ya giza ndio ambao kwa kuwafuata hao mtu anapata nguvu za giza. Lakini kwa kuwafuata watumishi wa Mungu aliye hai, wanaomtumikia Yesu Kristo aliyekufa akazikwa akafufuka, kwa kumwamini huyo Yesu, kwa kumkiri huyo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo sasa unapata uwezo wa kutawala katika ulimwengu wa roho kwa nguvu za Mungu aliyo hai, kwa nguvu za nuru, yani za Yesu, yani za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo kusema hivi, ulimwengu huu tunaouona, kuna vitu vingi tunakutana navyo karibu kila siku. Watu wanapata ajali, watu wanapata magonjwa, watu wanagombana, watu wanaingia katika mafarakano, wanandoa wanapishana, wanagombana, inafikia mpaka wanaachana. Kumbe ni vitu ambavyo vimetengenezwa katika ulimwengu wa roho. Laiti kama wangejua chanzo chake kwamba ni roho za magomvi zimetupwa juu ya hiyo familia, wasingehangaika kugombana wao kwa wao. Lakini kwa kutokujua wanagombana mpaka wanaachana. Kwa kusimama katika ulimwengu wa roho, kwa kulijua neno, kwa kuomba, kwa kusimama katika imani, kwa kushindwa kufanya mambo ya msingi ya namna hiyo, kwa kushindwa kumtegemea Roho Mtakatifu, kwa kutokumjua Roho Mtakatifu, wanajikuta wanafikia kwenye matatizo makubwa, wanaachana, watu wanapata ajali, wanaumia, wanakufa, watu wanaugua, wanakufa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kwa sababu ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili. Ndugu yangu, ikiwa haujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nikuombe umpokee Yesu, kwa sababu ukimpokea Yesu unaingia katika agano la Mungu aliye hai, ambayo maana yake ni kwamba unaingia katika ufalme wa Mungu, na Mungu anakuwa ndio mfalme wako, anakuwa ndio Mungu wako, anakuwa ndio mtawala wa maisha yako. Kwa lugha nyingine, ibilisi anakuwa hana nafasi katika maisha yako. Shetani anakuwa hana uwezo wa kukumiliki, kwa sababu wewe sasa unakuwa umetangazwa, unakuwa umedeclare, umekuwa declared, umetangaza na umetangazwa kuwa mali na miliki ya Mungu. Haleluya! Kwa hiyo sasa nikuombe uokoke leo sasa, ili uweze kuwa miliki ya Mungu, wewe uweze kuwa mali ya Mungu, Mungu aweze kuwa na haki ya kukumiliki kupitia njia hiyo ya kumkiri Yesu kuwa mwokozi wako. Na kwa njia hiyo pia tutaendelea kujifunza mambo mbalimbali, jinsi gani utakavyoweza kuendelea vizuri katika ulimwengu wa roho, katika wokovu wako, ili uweze kushinda vita vyote vinavyoendelea katika maisha yako au vitakavyojitokeza katika maisha yako. Maana Mungu ametuhakikishia ushindi katika neno la Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 nadhani pale, sura ile ya 4 kama sio ya 4, sura ya 5. Sura ya 5 pale tunaona maandiko yanasema ya kwamba ni nani awezaye kushinda ulimwengu isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Na huku ndiko kushinda tuliko nako, hiyo imani yetu. Haleluya! Kumbe kwa njia ya Yesu Kristo ndio tunaweza kushinda vita, majaribu, changamoto, mateso tunayopitia. Kwa njia ya Yesu tunaweza kushinda. Tunaweza kushinda magonjwa, tunaweza kushinda mauti, tunaweza kushinda kila kitu, maana kila kilichozaliwa na Mungu huvishinda vitu vyote. Na katika Warumi 8:31 imeandikwa, katika mambo yote haya tunashinda na zaidi ya kushinda. Amen.
Mungu akubariki sana. Naomba sasa fuatana na mimi katika sala hii ili uweze kuokoka na uweze kutawala vyema katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu, mimi nimekuja mbele zako, nimesikia Injili, nami nimesadiki ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Nami ninakiri sasa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ninaamini kuwa Yesu alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu, na siku ya tatu alifufuka kutoka kwa wafu, na yu hai milele na milele. Nami ninakiri kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Bwana Mungu, ninakushukuru kwa kuniokoa katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Usiache kulike, kushare, kucomment. Ningependa kusikia mawazo yako. Ikiwa umebarikiwa, wapelekee message hizi na wengine, share kwa watu wengine. Huwezi kujua ni kwa namna gani Mungu atawasaidia na wao kutokana na mahubiri haya, kutokana na injili hii na mafundisho haya mazuri yenye utukufu wa Mungu ambayo naendelea kuletea. Lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii nzuri kabisa ya watakatifu, ya watu wanaoenda mbinguni, inayoitwa Wateule TV. Mpaka wakati mwingine tena, Mungu akubariki sana. Amen.